Bwana Yesu asifiwe. Na kwa habari za priere tuliongeaka ya kwamba maombi ni demande ya mtu kwa mwingine. Maombi ni ombi tena kwa Kiswahili ya kusikilikana ya kuomba mtu kitu fulani yenye hauna, au mtu hawezi lomba yenye iko nayo. Bwana Yesu asifiwe. Sa kuomba mtu anaombaka ndio benye hana me ni nguvu sana mtu alombe kitu yenye iko nayo, na mtu hawezi lomba mtu mwenye hana kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu hawezi lomba mtu na mtumainie make omwe unamtumainia kwanza, kisha akose miwalo ulifanya nini?
Mtumaini.
Ulimlomba melikuwa namtumainia kwanza.
Ndio.
Priere tukasema ya kwamba kwa habari za Mungu, tusomea andiko ya Mathayo 7:6 inasema nini?
Mathayo 7.
Tutakuwa na vizuri ya kusoma andiko hata kenda hivi na tunapunguza. Mathayo 7:6 inasema nini?
Watafute na wenu.
Mathayo 7:6.
Ndiyo, Mathayo 7:6. 7:6 inasema hivi:
Ndio.
msiwape imbwa kilicho.
Mathayo 7:6.
Mathayo 7:6.
Ndio.
Msiwape imbwa.
Angalia mzuri mzee.
Mathayo 7:6.
8.
8.
Ndio.
8 nasema hivi: kwa maana kila mtu anayeomba anapokea,
Ndio. Ndio. Kwa maana kila mtu anayeomba anapokea, naye
naye anayetafuta anapata,
anayetafuta anapata.
naye anayepiga mlango atafunguliwa.
Ndiyo. Ndiyo, shuka chini.
Au nani katikati yenu
Sasa Yesu anauliza anasema, au nani katikati yenu?
kama mwana wake akimwomba mkate atamupa jiwe?
Ndiyo. Nani mshie mwenye mtoto wake akilomba mkate anaweza mpatia lijiwe?
Au akiomba samaki atamupa nyoka?
Au ndiyo. Ndiyo. Wala ukilomba baba yako samaki akupatie nyoka, achia pale.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yesu anarudia anapana mfano anasema mwenye atagonga atafunguliwa.
Asifiwe sana. Ndio,
Na wala nani kati yenu mwenye mwanaye anaweza kumwomba mkate amletee lijiwe, ama mlombe samaki akampa nyoka? Sasa hapa Yesu yuko anaongea habari za baba na mtoto.
ndio,
Yesu yuko anaongea habari za wazazi na watoto wao.
ndio.
Napokuwa shie baba yetu mwe tunaamini nani? Ni Yesu.
Yesu Kristo.
Na sisi ni wana mbele za Yesu Kristo. Ndio maana kusoma kitabu cha Yeremia 31 33, yani Jeremie 31 33, andiko nasema kwamba siku zenye zinakuya Mungu atafanya agano jipya na nyumba yake ya Israeli pamoja na nyumba ya Yakobo, na sheria ambayo atafanya agano ambayo itakuwa ni agano ya kubibayo, lakini itakuwa agano ya kufanya kumioyo yao, na sheria zake anasema ataziandika kumioyo ya wale watoto wake.
Ndio.
Kisha anasema nao watakuwa wana kwangu nami nakuwa baba kwao.
Toto kwao.
Yaani mwatakubali kupokea sheria za Kristo kupitia kiwao ya moyo wake mbele za Mungu. Ule ni mtoto wa nani? Ni mtoto wa Mungu. Asa huyu mtoto hawezi ambia baba mpatie mkate, baba mpatie lijiwe. Sasa hawezi muomba samaki akampa nyoka. Yaani ya condition ukuwe mtoto, na utakuwa mtoto wakati ulikubali kuandika sheria za baba kubaya wa nini? Wa mioyo yetu.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani kukua kwanza mtoto wa Mungu haiko juu ya amini tu, hapana.
Asifiwe.
Sasa kukuwa mtoto mbele za Mungu ni wakati ulikubali kuandika sheria zake kubao wa mioyo wako.
Amen.
Pale ulikubali kutii maneno yake. Sasa pale anasema atakuwa baba kwetu na tutakuwa watoto kwake.
Amen.
Sasa tunapoomba maombi yetu tuko tunaomba njoo kwa Baba ambaye ni Yesu Kristo.
Amen.
Sasa tunapoomba maombi tunaomba kwa Mungu ambaye ni Yesu. Sasa sisi ni watoto sababu tulikubali kuandika sheria zake kubao za mioyo yetu.
Ndio.
Sasa kinyume na ile, Mungu anarudia anasema mkitabu ya Isaya 59 mstari wa kwanza wa pili. Mwone mnaandika, mtakuwa na wakati ya kuzisoma. Sasa anasema, somea mzee kwa kwenda kwa haraka basi.
Isaya
Isaya 59 1-2 yake. Isaya 59 1 mpaka 2.
59,
Ndio.
59:1 yake
1 mpaka 2.
nasema hivi: tazama mkono wa Bwana,
Ndio. Sasa tunakutana condition ya kwanza ya kuitwa mtoto wa Mungu ni wakati tuliandika sheria zake kumioyo yetu. Sasa na kama yeye ni baba kwetu, hatuwezi mlomba mkate atuletee jiwe ama samaki alete nyoka.
inasema
Mele andiko nasema nini?
tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa,
Tazama, mkono wa Bwana hakupunguka hata usiweze kuokoa,
wala sikio lake nzito hata lisiweze kusikia.
wala sikio ya Bwana haiko ya nguvu ndio tusikie.
Lakini maovu yenu yamewatenga nyinyi na Mungu wenu.
Lakini achia pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Anasema kwenye probleme iko ni maovu yetu ndio natutenga shie na Mungu, hata Mungu asitugeuzie uso.
Ndio. Iko kweli.
Japokuwa nje ya kufanya mapenzi ya Mungu, tuko nje na macho ya Mungu vile vile. Bwana Yesu asifiwe. Sasa pamoja kwa sisi tuko wana wa Mungu, kwenye probleme iko ni juu tufanye mapenzi ya Mungu.
Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana.
Yaani mkufanya mapenzi ya Mungu tuko na assurance kwanza ya kusikiliwa na Mungu.
Ndio. Ndio.
Ndio tuko na assurance ya kulomba Mungu na atujibie. Me nje ya kufanya ile tutakuwa tunaomba inagonga mwamba, haitatambuka pale.
Ndio. Amen.
Sasa nje ya ile tutakuwa naomba miaka na miaka na haifanyake hatua. Ume probleme hapo haiko juu tukuomba. Na probleme haiko juu tukufanya priere, hapana. Me probleme ni kuverify eske nyuma ya kufanya maombi tunakamilika mbele za Mungu.
Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana.
Sasa shida haiko kufanya maombi tu, a. Shida ni kuangalia nyuma ya vaa ile ibada nini ndio nyaiendeke kwanza kwetu kiupekee. Sasa nasema shida yenye iko pale ni juu dhambi zetu na maovu zinafanya Mungu asikie yake vyetu, zinafanya Mungu hanyoroshake mikono atujiwie. Maki problemu ya kwanza ni zambi inaweza zuia priere ya mtu sijibiliwe ama mahitaji ya mtu sijibiliwe. Ya kwanza ni zambi. Ya kwanza ni makosa. Hawezi dumu katika zambi Mungu akuwa unasikia yako, hapana.
Ndio.
Hawezi endelea makosa Mungu akuwa unasikia maombi yako. Utakuwa unaomba inakuwa inakutilia kibambazi, haitambuke, Mungu aisikie. Inatoka Mungu anageuzia mgongo, haimfiki yake.
Ndio.
Juu kwake huko mtoto hakubali kushika sheria zake ili akuwe baba kwako na huko mtoto mbele zake.
Amen. Aha.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana.
Tunaona wakati ya Israeli watu wenye kitu isema juzi keni, watu wenye Mungu alikuwa anapenda. Sababu ilikuwa ni taifa teule mbele za Mungu.
Ndio.
Ilikuwa ni taifa yenye Mungu alichagulaka yeye peke. Imesa problemu ya Israeli yao kama ni baraka, walikuwa na baraka kwanza. Mimi walikuwa najua wakati yenye Mungu alishawaacha, mbele wajue kama Mungu alishawaacha, ilikuwa inafanyika ishara fulani wakati ya vita.
Ndio.
Yaani Israeli kabla hayapigana vita ipigiwe, haingeweza kama Mungu hayawaacha.
Haleluya. Iko kweli
Juu ilikuwa taifa yenye ilikuwa naogopewa.
sana.
Ilikuwa taifa yenye ilikuwa na nguvu, juu ilikuwa ni batoto ya Mungu wanajivunia yeye peke. Sasa kwa upande wa vita walikuwa wasujaa watu wa Israeli.
Amen. Aha.
Sasa purke wewe kama Mungu tena haiko katikati yao, haiko mpaka njala ingie Muisraeli. Melikuwa loma kukue vita kwanza, bakipigiwa maana Mungu alishawaacha.
Ndio.
Sasa bakaona siku mama wanaingia muvita, bakapigiwa sana. Kumbe problema kwenye ilikuwa balikuwa walishaacha Mungu deja, bakajitengenezea miungu yengine ya kuabudu. Sasa walishaacha Mungu bakaabudu miungu ya Waamori na Maashtoreti. Somele andiko mzee, kitabu ya Waamuzi 16.
Waamuzi.
Waamuzi 16 inasema nini pale? Waamuzi 16 pale.
Niandiko mrefu, ngisoma haraka mzee.
Niko naitafuta kweli.
10:6.
Waamuzi
6.
10:6 inasema hivi: wana wa Israeli wakatenda uovu tena mbele ya macho ya Bwana, wakatumikia Mabali,
Ndiyo. Wana wa Israeli wakatenda uovu tena mbele ya macho ya Bwana. Asa uovu wenye walifanya, bakafanya nini?
wakatumikia mbali.
Wakatumikia mawali.
Sawa, hapa naandika mbali na Mastorinto, Mastoriti.
Bali. Soma mzuri. Soma mzuri mzee.
Nasema hivi, wakatumikia Mabali na Mastoriti na miungu ya Suria na miungu ya Sidona
Ndiyo. Mabali, Mastoreti. Ndiyo. Na miungu ya Suria na miungu ya Siona.
na miungu ya Moabu na miungu ya wana wa Amoni
Ndiyo. Na Waamori shuka.
na miungu ya Wafilistini.
Ndiyo. Na Wafilisti
Wakaacha Bwana, hawakumtumikia.
wakaacha Bwana hawakumtumikia.
Hawakumtumikia.
Ndiyo.
Kasirani ya Bwana ikawaka juu ya Israeli, akawauza kwa mikono ya Wafilistini na kwa mikono ya wana wa Amoni.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Mwaka ule wakataabisha na kutesa wana wa Israeli.
Achia pale usipatoke, lakini tutapendelea pale chini.
Ndiyo,
Sandiko nasema wana wa Israeli wakafanya dhambi machoni pa Bwana, wakaacha kumtumikia, wakaanza tumikia miungu mingine.
ndiyo, aha,
Wakatumikia Waamori na miungu ya Mastoreti na miungu ya Wafilisti na kadhalika. Sandiko nasema moyo wa Bwana ukagazibika sana juu yao. Sa Mungu akawauza mikono ya Wafilisti. Yaani kuwauza ni kuwapana, akawapatia Wafilisti wawapige. Sasa wakafanya vita. Ume juu washinde vita yenye iko nani? Ifo kwanza wako na assurance kama balitumikia Mungu. Ifo wako na uhakika kama hawayaacha Mungu kwanza.
ndiyo,
Inalomba wako na uhakika kama wangaliki mapenzi ya nani?
ya Mungu, ndiyo,
Mapenzi ya Mungu. Sasa vita yenye kuyaka haikuwaka vita ya kawaida kutokea pana. Maandiko nasema Bwana akawauza, yani Mungu akawapana yeye peke mikono wa Filisti.
ndiyo, iko kweli,
Sasa wakaingia mtere, sasa problem akapigiwa mwele vita sana.
aha,
Sasa kupigiwa kumbe kwenye siri kwa kupigiwa yao ni nyuma ya vita kwenye wanatokea.
iko kweli,
Me hawakuweza jiretrouver kwanza, juu ilikuwa punition ya Mungu. Yaani vita ikaendelea wakapigiwa sana.
ndiyo.
Andiko nasema wakapigiwa ile mwaka yote.
Miaka 18 wakapigiwa kabisa, miaka 18 wakateseka, ndiyo.
Maji walikuwa wanafanya baada kuvita wanapigiwa. Pole pole mzee. Unasikia? Mpigiwe 18. Wewe unazaliwa mvita, watu walikuwa zaliwa 18 ni miaka mingi.
Kwa wanakomala, ndiyo,
18. Mwanzo mvita, unaweza kenza mwana mvita na mnapigiwaka.
ndiyo,
Mepanda hii miaka yote hapa, kumbe siri ilikuwa ni nyuma kwa wanatokea.
ndiyo,
Balishaka acha Mungu zamani, ile pa kwenye Mungu alikuwa anawatetea ni wakati ya vita, ndio Mungu alikuwa anadhihirisha presence yake pamoja na wana wa Israeli. Lakini ile kupigiwa yao deja ikakuwa isinye ke Mungu hakuwake tena pamoja na shie.
iko kweli, ndiyo,
Juu Mungu ile wakati alikuwa ni Mungu wa Israeli ile wakati. Yaani ile wakati Israeli ilikopekaka sana kwa upande wa vita. Ilikuwa ni taifa yenye Mungu alikuwa anatembea nao mpaka na masujaa kwa upande wa vita za kawaida. Sasa wakapigiwa panda miaka 18, kumbe shida ilikuwa ni nyuma, walishakaacha Mungu zamani, mimi wanatafuta victoire. Panda 18 uko napigana, uko na susi ya kuganye.
ndiyo,
Me kwenye shida iko hawezi ganye juu ulishakaacha Mungu, na siri ya kushinda yako ni maka urudilie Mungu.
amen,
Sasa wakona vita haishake.
ndiyo.
Ruka 10 mzee, talomba nini pale? Shuka ruka kumstari wa 10 ushuke pale chini.
Nasema hivi, wana wa Israeli wakalia mbele ya Bwana,
Ndio. Ndio. Sasa wakaona mbona hii tena haiko kawaida.
ndiyo,
Vita panda 18 ans, mwaka wa kwanza, wa 10, wa 14, 15, 18.
Ndio.
Sa ile roho ya Mungu kawarudilia ya kukengeuka kwanza.
Ndio.
Sa ikalomba saa kupigiwa yao waanze lilia Mungu. Sababu yake hapa Mungu alishaka tuacha zamani.
Wakalia Mungu.
Sasa ikalomba waanze lilia Mungu. Soma chini mzee.
Ikasema hivi.
Ndio.
Wakisema
Bakalilia Mungu, bakaanza sema.
tumekosea Bwana.
Sa roho ya majuto wakasema kwamba tumekukosea Mungu.
Tumekosea Bwana. Bwana akawaambia, Wana wa Israeli, sikuwaokoa nyinyi kwa Wamisri
Mungu akamwambia nini? Ndiyo. Sa Mungu akawauliza sasa, mimi sikuwaokoaka mu mikono ya Wamisri? Ndiyo.
na kwa Waamori na kwa wana wa Amoni na kwa Wafilistini
Na mu mikono ya Waamori? Ndiyo. Ndiyo.
na Wasidona vile vile na Waamaleki Waamaleki na Waamoni waliwatesa nyinyi na mulilie mbele yangu na mliokoa nyinyi kwa mkono wao.
Ndiyo. Na Waamaleki. Ndiyo. Ndiyo. Shuka chini. Ndiyo.
Hata hivi
Hata hivi
muliniacha na kutumikia miungu mingine.
na pamoja na mie kuwaokoa mikono ya watu, memkaniacha tu mkenda tumikia miungu mingine.
Ndiyo, tumikia miungu mingine. Kwa hivi sitawaokoa ninyi tena.
Asa juu muliniacha mukatumikia Mashteroti na miungu ya Wafilisti na miungu ya Waamori, sitawaokoa tena mikono yao. Shuka chini mzee.
Ndiyo, inasema hivi: kwendeni mlie mbele ya miungu ambayo
Ndiyo. Sasa yenye mtafanya mwende.
mliwachagua iwaokoe ninyi.
Mungu akamwambia yenye mtafanya hapa msinililie.
Ndiyo,
Mwake Mungu akutana ke Baisraeli wanakuwa waingira mbele yake. Akawakumbusha akamwambia niwaweka mikono ya Farao wa Filisti kule. Mikono ya Farao niliwatosha, mikono ya Waamori niliwatosha, mikono ya Abimeleki niliwatosha. Me pamoja na wote mkaniacha mkaenda tumikia miungu mingine.
ndiyo,
Sana sai sitawaokoa ninyi, yenye mtafanya mwende mulilie ile miungu yenu ni mulitumikia iwaokoe.
ndiyo, ndiyo,
Yaani miungu unaweza tumikia, miungu haina uwezo wa kukuokoa. Yaani miungu unaweza tumikia, miungu haina kwa kubebaka.
hakuna kabisa,
Sa miungu haina uwezo wa kukujiwia.
hakuna.
Miungu haina uwezo wa kukuponya. Miungu haina uwezo wa kukufariji. Mungu akamwambia mwende basi mulilie miungu mlifanyiziaka kazi mkaniacha, na sitawaokoa mu mikono ya Wafilisti.
Aha, ndiyo,
Bwana Yesu asifiwe. Yaani hapa wanakutana kitulishaka asi Mungu deja, ndio maana tunapigiwa. Yaani walijua kama tunashinda vita maana Mungu pamoja na sisi. Sana kushindwa yetu ni alama ya kuachika na Mungu. Mimi wanamulilia, wanafanya conversation na anawaambia mshaniacha zamani. Niliwasove mbele, memekana tumikia miungu mingine mkaniacha mimi.
ndiyo,
Hapo Mungu anasema katika maandiko ni Mungu mwenye wivu.
aha,
Mungu anasema utukufu yake hawezi patia mtu mwingine.
hakuna kabisa,
Anasema mimi ni Mungu mwenye wivu na utukufu yangu sitamupa mtu yeyote.
ndiyo kabisa,
Me batu wanaacha utukufu ya Mungu wanaipelekea miungu mingine.
miungu mingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Shuka chini mzee.
Inaendelea kusema, wana wa Israeli wakamwambia Bwana,
Ndio. Bakaambia Mungu tena,
tumekosa, utufanyie sawasawa ni vema kwa macho yako, utuokoe tu,
tulikoseaka ndio, me utufanyizie itakuwa vema sawa sawa kwa macho yako, utuokoe tu.
utuokoe tu.
Soma chini mzee.
Tunakuomba siku hii ya leo.
Sasa unaona kwenye shida iko problem yako kwambia Mungu awasovee, hapana. Bo beba tafanya liko wanaitambukia.
Ndiyo.
Mungu ashamwambia ushaniacha zamani na sitakuokoa miono lilile miungu yako. Mungu anamwambia Baba, fanya itaonekana vema kwa macho yako kwa siku ya leo, tuokoe tu. Kumbe hapo ndio solution ya kuokoka mikono ya Filisti ile. Shuka chini mzee.
Nao waliondosha katikati yao miungu migeni,
Sasa ile ndio solution ya kufanya pale. Wakaondosha ya kwanza miungu migeni katikati yao.
ndiyo, miungu migeni, wakatumikia Bwana.
Ndio.
Roho yake ikahuzunishwa kwa sababu ya masumbuko ya Israeli.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kisha wana wa Amoni wakakusanywa pamoja wakapiga kambi kwa Gileadi.
Ndio.
Wana wa Israeli wakajikusanya wakapiga kambi kwa Mispe.
Ndio. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asa wakakutana ke ya kufanya hapa, kwanza bakaondoa ile miungu.
Ndio, ndio,
Yaani poke tena waingie muvita mzuri, ili walomba waende kwanza waondoe ile miungu yote.
ndio,
Bakamate ile miungu wazitoshe kwanza. Sa pour que Mungu awakubali tena, yani kuomba msamaha kukuwa ndo probleme kwa mbele ya Mungu. Mais ilikuwa shida ni kutosha kwanza ile miungu. Yaani unaweza omba msamaha me hautatosha ile kitu yenye ilisha kusumbua, inapelekea yako utende makosa.
ndio,
Meshida kwanza ni kuitosha ile kitu, ndio unaomba msamaha. Juu waliliaka Mungu me Mungu akusikiaka vyao, me wakati balozaka tosha ile miungu kwanza, ndio wakaenda wakapiga vita.
ndio, ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Na watu wakubwa wa Gileadi
Ruka 14 yake 15 pale.
na 14,
Ndio. 14 pale pale tu.
tuangalie nini 14 inasema
Anzia kukenze wasi.
kenze
Ndio.
inasema hivi, akawaambia
Ndio. Ndio.
Yefuta anasema
Ushatoka hapo.
pale pale
Waamuzi ile 6 witi kenza seze.
Waamuzi 10 pale kusita sivile kisha nirukie ukenze
Pale kwa huko. Ndio.
ndio kwenye frere
Rudia 14 basi.
14 nasema 14 nasema hivi, sasa nasema hivi,
Ruka tu 16 umalizie pale basi. 16, soma ile 16. Ndio.
lakini wakati Israeli
Ndio.
walipopanda toka Misri na walipopita katika jangwa hata bahari Nyekundu, na walipofika kwa Kadeshi, alafu Israeli wakatuma
Iliandikwa kwa soma mzee. Acha basi, hata si Waamuzi. Rudia Wafalme wa Kwanza 7:3. Wafalme wa Kwanza 7:3.
Wafalme wa Kwanza 7:3.
Ndio.
Inaendelea na kusema hivi 7:3 nasema nayo ilifunikwa juu kwa mwezi.
Ndio. Ndio. Wafalme 7:3.
Wafalme wa Kwanza 7:3.
Ndio.
Nayo ilifunikwa juu kwa mwezi juu ya boriti.
Iliandikwa mmoja.
Pale frere
Tuone mzee.
ni hapa frere.
Wafalme.
Wafalme wa Kwanza 7:3.
Soma Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza ile 7:3. Ni Samueli hapana Wafalme. Samueli wa kwanza 7:3. Samueli kwa mbele ya Wafalme.
Samueli wa Kwanza 7 ile 7:3.
Ndio. Ile 7:3. Ndio.
7:3 inasema hivi, Samueli akawaambia nyumba yote ya Israeli
Ndio. Ndio. Ndio.
Samueli akaambia Waisraeli wote, ndiyo,
Akasema, kwa mioyo yenu yote munarudi kwa Bwana, basi ondoweni mbali,
kwa mioyo yenu, ndiyo. Anasema kwa mioyo yenu yote kwanza mrudi kwa Bwana.
ndiyo,
Hiyo ni pointi ya kwanza.
murudi kwa Bwana.
Ndiyo.
Basi ondoweni mbali miguu ya migeni kati.
Basi ya kufanya, soma mzuri baba, baondoe mbali nini?
Inasema hivi, basi ondoweni mbali miguu migeni katika
Ndiyo, miungu migeni.
miungu migeni. Inasema hivi,
Ndiyo. Kiswahili yako ina nyingine.
basi ondoweni mbali miungu migeni kati yenu
Ndiyo, ondoeni kwanza miungu migeni kati yenu
pamoja na Ashtorethi,
na Mashtoreti.
mkatengenezee Bwana mioyo yenu
Ndiyo, tachia kuine.
na kumtumikia yeye peke yake, naye atawaokoa ninyi toka mikono ya Wafilistini.
Ndiyo, achia pale.
Basi tuache pale ile
Ushamaliza ine? Achia pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa kama nilienda kule kidogo, kwa hiyo nitafuta niongee pale, tuipunguzie hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sasa tunakutana kama yenye ilikuwa tatizo ya watu kushindwa benye walitembea na Mungu ilikuwa ni kumwasi. Ile ilikuwa ni pointi ya ngapi? Ya kwanza.
ndio.
Sasa Samuel wakati yake naye anakere makike Baisraeli walishaka asi deja Mungu.
Ndio.
Mimi namwambia kwanza mrudulie kwanza Mungu kwa mioyo yenu yote. Sasa mtumikie Mungu kwa mioyo yenu. Kisha kufanya muondoe miungu migeni katikati yenu. Ndipo Bwana atawaokoa ninyi na mikono ya Wafilisti. Yaani hawezi rudilia Mungu na hayaondoa kwanza miungu yote.
Ndio.
Hawezi kutilia Mungu na hayaondoa miungu migeni. Yenye ilikuwa sekre ya kukuwa na baraka za Mungu wala kukuwa na ushindi mwenye walikuwa wanafanya vyote, ilikuwa ni kutumikia Mungu kwa moyo wote. Ilikuwa ni kufanzia Mungu kazi yake bila kutia miungu. Juu ile wakati ilikuwa kazambi sana akose, ilikuwa kuabudu miungu yengine. Ndio ilikuwa inakuwa vita ya mingi ya Israeli na Mungu. Ilikuwa inakuwa sababu ya kuabudu miungu migeni, sababu ya kutumikia miungu mingine wanamwacha. Maandiko nasema tumtumikie kwanza kwa mioyo yote, ya pili tuondoe miungu migeni yote itoke, ndipo Bwana atatuokoa na mikono ya Wafilisti. Sasa maandiko lituambia kama inatumaka Mungu hatubariki shie kwa hiyo wakati, probleme ni ya zambi tu na makosa. Yaani miungu haiko mpaka stati ya kuchonga tu. Sa miungu haiko sanamu ya kuchonga tunaichora tunaishimika, hapana. Zambi nayo inaweza kuwa sanamu. Bwana Yesu asifiwe. Sa zambi nayo ni mojawapo ya masanamu. Sasa inakuwa sanamu wakati gani? Sasa sanamu kuifanya zambi ni kitu yenye inaweza kuwa ni zambi na kuwaka dore yako. Kuko ile zambi. Maana ile moyo ndio itakucheka kwa na wewe. Unakuta maki wanakuonya kukosa moyo kila siku. Sasa kukuwa sanamu ni wakati yenye inaanza kuwa na nguvu sana kukushinda. Ni wakati yenye unaanza kuipatia thamani sana kushinda wengine vyote. Sasa zambi inaweza kuwa sanamu zetu. Sasa zambi inaweza kuwa miungu migeni. Sasa pour que turudilie Mungu tumulilie na atubariki, ifo kwanza tunamtumikia kwa moyo wote, cha ya pili tunaondoa ile miungu inatoka. Sasa unaondoa ile aina yote ya zambi yenye iko inatoka, kisha mrudilie sasa Mungu, mtumikie naye atakubariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ndio ilikuwa makonditions za Mungu alikuwa anatumika kama na watu kwa ile wakati. Yaani yange ilikuwa nafasi ya kuomba Mungu kitu wakati ungaliki natumikia miungu ya kigeni. Sasa na leo hawezi kuwa na ruhusa ya kuomba Mungu kitu na ungaliki na dore mazambi. Hawezi kuwa na nafasi mbele za Mungu mpriere Wakati ungaliki miungu ya zambi, sanamu za zambi za kigeni zenye hawezaka tosha. Mais pour que mrudilie, tosha kwanza hayo, kuwa na assurance unaacha.
Amen.
Make ile tuna problème yenye tunaweza kuwa nao leo, ile tu na hakuna ingine. Sababu kama unakiaka kwa imani, ndio unakia kwa imani kwamba Mungu ni problème kuko miungu ya kigeni unaacha nyuma yako. Utakutana kwa imani na haiko ndio problème, imani haiko ndio shida. Mwanzo inasema kitabu ya Waebrania mle 11:6 nasema kwamba mwataomba Mungu akiombe kwa nini? Kwa imani naamini kama Mungu iko. Sasa problème haiko kuamini kama Mungu haiko. Juu ni nguvu sana ukiomba na hauamini kama Mungu iko. Ni nguvu ukiwa upige magoti na hauamini kama Mungu iko. Yaani unaweza kuwa na ile imani kama Mungu iko, unakiwa unaomba meprobleme kungali miungu migeni. Maki hatua ya kufanya kwanza, mbele tuendelee Mungu tutoshe kwanza vile vyenye viko nyuma yetu. Asa vikitoka, fanyia Mungu kazi kwa moyo wako wote, naye atakubariki. Ndio anasema hakuna baba mwenye anaweza pana lijio nafasi ya mkate, ama hapane samaki, hapane nyoka wa kupana samaki, hapana. Metakuwa tu problemi ni wakati ni tuliitwa watoto wake, me hatukubali kutembea na sheria zake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ile ndio tatizo yenye inakuwaka mbele za Mungu na shie. Ile tu tunakubali kuitwa kwa jina lake, ile kwa Isaya 3 kama ni muine moja. Wale wanamke wakasema tunakubali kuitwa tu kwa jina lake. Lakini takula chakula yetu shie peke, mango yetu shie peke, hata tugaramia hata kitu moya. Tutaitika tu tuitwe kwa jina yake. Tutaitika tuitwe wa Kristo. Tutaitika tuitwe wa bibi harusi kwa jina yake. Mechakula yetu tutakuwa tunakula shie peke. Maki ataitika aitwe kwa jina yake, hata mhudumia hata kitu moya.
Inasema kabisa.
Ndio kutakia kutana tuko wa Kristo, me tunashindwa shika sheria. Tunashindwa zishika. Tuko nazo mekuzishika inatushinda. Na ndio tapana picha kama hatuko watoto wa Mungu, sababu kukuwa mtoto wake ni kuwa na uhakika kama unashika sheria yake kwanza. Sio ndiko ilisema tutashika sheria zake na atakuwa Mungu kwetu na sisi tutakuwa wana kwake, tutakuwa watoto yake. Na soma ile Isaya mzee anasema nini? Sasa siko na hamu ya kusoma.
Isaya 4:1.
Ndio.
Na siku ile wanawake saba
Na siku ile wanawali saba
watakamata mume mmoja wakisema, tutakula chakula chetu wenyewe na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tu uitwe tu kwa jina lako.
watakuya kwa mtu mmoja Ndio. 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 Lakini ya maana tuitie tu kwa jina yake, meta mlomba rasio yake, hata vala manguo za tuzia, ya msingi tu ni kuitwa kwa jina. Na wanaweza olewa vile. Yeye kwa timu mkono hivi. Dana mister? Hapana da. Wewe ndio kwenye au tiaga rasio yake. Waki yako tunafunga mikono tu. Sasa mlomba rasio. Au mlomba nguo au chakula. Na wanaweza.
Lazima
Kuko. Hata ndio kuwa ile imani. Mara hata ndio mzee. Hata imani ya bapinga Kristo. Hakuna. Mimi nasema ile siku wanamke wasaa watolewa kwa mtu huyu mmoja.
mmoja
Mmepatakula chakula wao peke na mango zao wao peke, mea maana tu baitwe kwa jina lake. Asa hii kuitwa kwa jina lake ni ile tu ni kifuniko ya kuwafunikia aibu.
kwa kutuondolea haya zetu.
Unasikia? Make hii itatumika muhali ya kumuondolea tu haya. Me nyuma pale haiko su control ya ule mume. Asa ndio parole nao vile iko. Hawezi kuwa Mkristo sha usikubali Yesu akuhudumie yeye peke. Sio usikubali Yesu akuvishe. Sasa ukikuwa umejihudumia wewe peke, hauko tena. Mimi unatumia ile jina ikuwe kifuniko tu ya kukufunika. Ikuwe tu kifuniko ya kukuondolea aibu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa lakini shi hapana, hatupashe kuwa vile.
Pointi ya kwanza ni kukuwa na uhakika na Mungu mwetuliamini. Ya pili ni kujitoa kwa moyo wote. Ya tatu ni kuacha miungu ya kigeni. Ya tatu ni kuacha kila aina ya dhambi yenye tunaweza kuwa tungaliki nayo. Problemu haiko ya kuomba Mungu tu. Problemu ni kuwa na asirasi kama mimi naomba Mungu na mimi natakata mbele yake. Mimi namuomba na niko msafi machoni pake. Sasa ile ndio kitu ya kujua ya kwanza. Me tunafanyaka hatua ya kutambukia miungu yako nyuma yetu, tunakimbilia kwa mambo ya imani na kuomba Mungu tu. Hapana, maombi haiko vile. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maombi ni kukuwa na imani na kujitoa kwa moyo wote na kuacha kila aina ya dhambi na kuacha kila aina ya makosa. Juu kinyume na ile utakuwa naomba Mungu kila siku na unakuwa unachoka. Mungu anajibiaka. Me Mungu na hajibie tena mbio mbio tunafikiria. Hapana. Mungu ajibie mbio mbio tunafikiria. Mimi maandiko nasema Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na maandiko nasema ni kitabu, tusomee kitabu ya waraka wa kwanza wa Petro.
Petro, kuwa watu wa moyo.
Waraka wa kwanza wa Petro 3:9.
3:9
Ndio.
nasema hivi: watu wasiolipa.
Ndio. Mara pale kwa huko tena kama ni wapi?
Petro wa kwanza.
Waraka. Waraka wa Petro wa kwanza 3:9. Nefu. Soma basi tusaidia kama ndio kwa nguvu.
Watu wasiolipa mabaya kwa mabaya, wala matukano kwa matukano, lakini baraka kwa sababu.
Soma ile 3:3-9 basi tusikie. Juu pale hauko kabisa.
3:3-9.
Wa pili 3:9.
Petro wa pili 3:9.
Ndio. Voilà, ndio pale.
Ahadi yake Bwana hakawii,
Soma mzuri. Waraka wa pili wa Petro 3:9 ile kwa yuko wanaandika.
ndiyo Bwana hakawii kutimiza ahadi yake
Bwana akawie kutimiza ahadi yake
kama wengine wanavyozania
kama gisi wengine wanazaniaka
kukawia,
kukawia.
lakini ni kuvumilia kwenu, lakini ni kuvumilia kwenu,
Sikia sasa ndiko nasema bien. Lakini inasema hivi, Bwana akawiaje kutimiza haki yake kama vile wengine wanavyozani inakawiaka.
kuvumilia kwenu,
Mimi nasema lakini kuvumilia kwenu,
asiyetaka mtu mmoja kupotea.
lakini kuvumilia yenyu, na Mungu hapendi mtu mmoja apotee.
Ndiyo,
Bwana Yesu asifiwe.
lakini wote
Yaani kwanza Mungu anajibiaka. Mungu anajibiaka, me ifo vumilie.
kuvumilia kabisa.
Petro anaweka wazi anasema lakini ifo kuvumilia.
Ndiyo,
Yaani kukuwa mvumilivu. Asa kipoteza ile uvumilivu ndio kwenye probleme itakuwa. So tuongelea kwa kuhalisia wa habari za baraka, Mungu anaweza kubariki. Bakikwambia ifo tukue wavumilivu maki kwanza ni vitu vya kukawia.
ndiyo,
Unavumilia vya kuisha mbio. Unaweza
kuvumilia.
kuvumilia maki utachukua muda.
Ndiyo,
Kuvumilia maki itakuwa na wakati.
aha,
Maki tunapaswa vumilia. Mvumilivu wa condition mtu mmoja asipotee, ndio andiko nasema.
ndiyo,
Juko mwatapotea jua alishindwa vumilia.
amen,
Okay, pale isite kwa ndio mkuvumilia sasa. Yaani kama wewe ulishakaomba kuwa sana moyo ya kuvumilia.
aha, ndiyo,
Sasa kama uko na uhakika muwe kama unaombaka kwa imani na hauna maprobleme zinaweza kuwa nyuma yako, wewe kwanza kama Mungu anaweza kubariki, me a condition uvumilie, na ile kuvumilia Ukishindwa vumilia, mwisho utapotea.
ndiyo,
Yesu anasema, maandiko anasema mkimaliza omba mwisho mseme mapenzi yako ifanye nini? Mapenzi ya Mungu ifanyike. Maana tunaweza omba mais hatuwezi obliger Mungu akubariki pale pale. Mais pamoja na maombi maki ni demande una dispose tu na unaenda, una depose na unaenda. Cha mapenzi yake ifanyike. Maki ukiomba achia Mungu hasa kazi yake yeye pekee. Ya kufuata yako ni nini? Ni kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe unavumilia tuko na nishakaomba deja, maki ya kufanya sasa ni kazi ya Mungu. Sasa mapenzi yako yafanyike. Maki kukubariki sasa ni mapenzi ya Mungu yeye pekee. Yaani resultat ya maombi yetu ni mapenzi ya Mungu sasa. Yeye ndio mwenye amue sasa ajire. Me yetu shie ni kuomba, me hapana kumoblige afanye pale pale. Ah ah. Ibrahimu aliomba Mungu miaka ya mingi mtoto na akamkosa. Mumoya hivi akamkosa. Na wala naomba Mungu. Makata Mungu nafanya iko nafanya mapatano naye, anaambia Mungu, anaambia ndakufanya kwa baba wa mataifa yote. Akashakashtoka, akamwambia Mungu, nakuwa yeye na sina hata mtoto mmoja wa dawa. Akauliza Mungu, utanifanya wewe wa mataifa hayo na sina hata mtoto huyu mmoja? Na ashazeeka yake wote, alikuwa anatumikia Mungu na alikuwa anaomba sana, mimi akamkosa.
Ndio.
Me selifika wakati ya Mungu akampata muzee. Kwenye tena hana hata espoir kia anaweza mpata.
Mpata kabisa.
Ndio ndio kiasi mpata. Sasa hiyo ndio ilikuwa kama muda ya Mungu sasa.
Ndio.
Ile ndio ilikuwa kama mapenzi ya Mungu timilike mwele ile sasa ya vile. Yaani wewe kwa naomba, usikuwa na oblige Mungu maombi yako. Mungu mbona yazamba ni kum 2015 itaji. Wewe usikie yake. Ah ah. Mungu hayuko mwenzako. Wakwambia vi. Kuko ile maombi. Mungu mimi narudia tena depuis 2010 kwa mkumbusha. Hii hitaji moja nisumbua. Ambia tu Mungu mimi narudia bila kuchoka. Hii ndio hitaji yangu inataka kila siku mbele yako. Na anakusikiaka, me problème mpaka mapenzi yake ndio yenye ifanyike sasa.
Ndio.
Sasa wewe uko naomba tu kwa imani, wengine mwachie yeye peke. Sasa muda yako ikifika, mapenzi yake itafanyika na anakubariki munjia yanataka tena.
Ndio Iko kweli.
No Mungu ule. Hasi kubariki munjia wewe unapenda. Ah ah. Ataka kubariki unakaji tu nyuma kia shaibariki ile hitaji deje ni waka namuomba.
Ndio.
Mesiko atakubariki mtu ayo wake.
Ndio.
Utakalo jiretrouver ndio imeanza ishi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kitu ya kutia mbele ni kujua tu kama pamoja na kuomba tuko tunaambia tu Mungu mapenzi yako yafanyike. Wewe kia tuombe deposit maombi yako pale na kwa imani na uende. Sasa tuliwaka demande kwa radio hapa.
Iko kweli.
Tunaso kwa gani? Tuna resita.
Ndio.
Batakuta telefone alo tunawaita sasa.
Ndio.
Ndio mipango hii na hii. Meoga mapenzi yako ifanye nini? Ifanyike. Hatuwezi kukana tukirepondre metushakatia demande pale. Sasa vile ndio kwa naomba Mungu naye. Watu mwachie afe kazi yake.
Ndio.
Sasa ya kufanya ni yeye peke sasa aamue, hapana dushie tuliamua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi hatakuwa na ya ziada ya zaidi ya kuongea. Tunawakia na dakika 3 saa 11 yenyewe. Nitaachia hapa mwele tu kama tutakuwa question moja mbili tunajibia, tunapunguza kumuda ya mzuri. Basi ibakie kwenyu na kwangu kwa jina la Yesu, amen.